Afrika, watu wapatao bilioni 3 wanategemea kuni, makaa ya mawe, mkaa na kinyesi cha wanyama hususan ng'ombe kwa ajili ya kupikia. Hapa Tanzania, takriban 90% ya kaya hutumia kuni na mkaa kama nyenzo kuu ya nishati, ambapo 65% ya nishati inayotumika majumbani ni kuni, 26.2% ni mkaa na 8.8% ni mjumuisho wa gesi, umeme na vyanzo vingine. Kutokana na matumizi hayo, takriban hekta 469,420 za misitu hupotea kila mwaka kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa.
Ni juzi tulikuwa kwenye mkutano mkubwa wa Afrika Mashariki unaoshughulika na masuala ya nishati. Karibu kila aliyesimama kuzungumza kwenye mkutano ule alimtaja Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanamke aliyebeba ajenda ya nishati safi ya kupikia. Jambo hili limetupa deni sisi hapa nyumbani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sekta ya nishati nchini kama walivyoongea wengine inachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Nishati ya kupikia kama ilivyoeleza inachangia takriban 90% ya nishati yote inayotumika hapa nchini.
Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi leo, naomba kwanza kutumia fursa hii kukushukuru sana kwa kuja kujumuika na sisi siku ya leo. Naomba kipekee nimpongeze na kumshukuru Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa maono yake juu ya kongamano hili la nishati safi ya kupikia. Yeye ndiyo sababu ya kwa nini tupo hapa leo. Tunamshukuru kwa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama kuni kichwani na ya kupika kisasa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bosi wangu, pokea maua yako. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni rasmi, hapa ndani leo wanawake wenzangu wametuheshimisha sana sisi kama Wizara ya Nishati.